Asalamu alaikum.
Ulisema nani mwenye alisema kama si tuko nenda perform juu soda za Hakuna vya salamu.
Salamu kwanza.
Nani mwenye alisema tulienda?
No Stress TV.
Karibu tena kwenye media yako jaji inaitwa No Stress TV. Kama ndo round ya kwanza kutembelea kwenye platform yangu, subscribe, share na comment. Utakuwa umetisha sana. Sio mwingine bana, wanaitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na waoni wa Korea wananiitaka John Uni, wanangu wa channel wananiitaka Zenshen kutoka Zen Family bana. Hii hapa ndo platform ya wajanja. Subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Jana nilifanya exclusive interview na Mr. Nyagoman Bebero hapa nyumbani, akasema ya kwamba baadhi ya wasanii hapa wanashindwa kujisimamia na kusema wanakwenda kuperform kwenye mashow ili wapate soda ya Mirinda, wengine kwa sababu ya bia bia zile wapate steam ya kulala nayo bana. Nikaona safi bana, nitembelee Mr. Gatuso. Ah, mbona unaonekana na hasira wewe? Nitembelee Mr. Gatuso Wanyanga bana, nibonge naye kidogo siku ya leo upate majibu maswali yako. Je, ni kweli maana Gatuso naye perform kule? Inawezekana naye perform kwa sababu ya soda ya Mirinda. Atuweke wazi siku ya leo. Oya bana, sikuchoshe, naenda moja kwa moja kwa Gatuso Wanyanga nibonge naye. Mambo yaendelee. Inakuwaje mzee baba? Ole bile. Asalamu alaikum.
Ulisema nani mwenye alisema kama si tuko nenda perform juu soda za Hakuna vya salamu.
Salamu kwanza.
Nani mwenye alisema tulienda perform kisa soda za Mirinda?
Okay bana, jana kwenye exclusive interview yangu ambayo ilienda No Stress TV hapa hapa nyumbani kwetu, amesema ya kwamba wasanii wa hapa wanashindwa kujisimamia na kufanya show za nyumbani ziwe show za hovyo hovyo zenye kulegalega. Mnakwenda kuperform kwenye mashow makubwa, lakini unakuta unalipwa soda ya Mirinda, unapewa soda ya energy kwa sababu ya kutoa ingova. Je, ni kweli Gatuso?
Ninashukuru sana. Siku zote bakuwa banasemaka hivi, kidole kimoja hakiwezi vunja chao.
Okay.
Hilo nakubali. Asiyekubali la mkubwa huvunjika mguu. Wahenga ndio usema hivi. Sawa. Kile kenye tulifanya pale kuile show ya Mirinda kile, hakukuwa na uwezo wa kukifanya yeye.
Sawa.
Na ndio maana alisema hivi. Kwa sababu ile sherehe ilikuwa siku ile imefika kwenye hatua ya kuja kugeuzwa kuwa ya Mirinda kwa sababu ya figisu zake yeye na unafiki wake yeye.
Okay, lakini vile vile Nyagomani amesema ya kwamba licha ya ninyi kujaza watu huku, maana amesema kwamba vilikuwa vya umma, yani vya bure, ila kwake kule kwa kulipia watu wamejaa, ukumbi umejaa sana vya kutosha, na wengine kukosa nafasi.
Munipe video yenye ukumbi ulijaa. Munipe hiyo video. Alafu nibambie sasa ukweli uliomo. Ukumbi au kujala, sherehe yao iligeuka birthday ya mtoto wa miaka 2. Ile ya kufanyia tu ndani ya nyumba kwenye baraza tu. Kulikuwa watu 13. Kulikuwa yeye Janjanesto ali ange amwe koso wa elebele bikuba nsosobela wa lwala Ishini dogozu.
Nani huyo? Na Piskali ya kambini.
Nani? Dogozu ni piskali ya kambini.
Si malkia wa muziki wa Kibembe lakini.
Malikia. Bro, unajua malikia lakini yeye ana nyashi kwanza.
Kwani malkia sio lazima awe na nyashi.
Sikia nikwambie, malikia ni ule mwenye iko na nyashi.
Sasa kwenye kuchagua wanawake wazuri utamchagua mwanamke mwenye nyashi kubwa.
Kwanza yeye ni nzuri.
Dogo Zu. Wanasemaga kwamba demu ni mzuri kwa yule ampendaye. Inawezekana ni mzuri kwa Nyago.
Ile shingo yake yenye iko mishina mishina au ioni. Bwana anafanya vitu Nyagomani anapenda sana vitu vya wivu.
Gatuso.
Na vile havitampeleka fasi hata moja. Ile yote ni ile wivu ya kuona kwamba kule kulikuwa kumenoga.
Okay.
Kwake. Tufuatiliane maposti.
Okay.
Aliposti, nilimfuatilia akaposti akasema nimeona wasanii wa kambini amjiheshimu tena, bumu lenu limenoga leo. Show ya wenzake aniita bumu. Uwezo ambao sisi tumeufanya wa kuchange location ya show, sehemu ya tukio kuibadilisha na kujaza watu, ina maana hata atunge change location angesema ni bumu. Kwa hiyo majibu yake na maswali yake yote aenda akaulize mwenzake kule.
Okay, labda kwa huo upande wa kusema kwamba mmelipwa soda za Mirinda na wengine wamepewa Sapora, wengine bia ili wapate vibe.
Ni uongo.
Ni uongo.
Pesa ambazo tumelipwa Alishindwa kutulipa nazo Katare pale kwenye show yake ya tarehe 31.
Kwa pale
Mnendeni murudie kule kwenye alisema vile, mumuulize kama alitulipa ngapi.
Kwa pale mlifanya kazi ya kanisa kabisa.
Walifanya kazi ya kanisa, mimi siwezi nikafanyia Nyago kazi ya kanisa. Uliza utofauti na mimi msanii mwingine mwenye alilipwa kwenye ile show. Uulize. Alaska hakulipwa. Nani ibange babani French abila achwa ndicho hunga. Abi yi hakulipwa. Aratone abila achwa nlia kama icho chimba abi munimwe abili mubondela nlia anatusanga talemo.
Akarudi nyumbani.
Wasanii wengi ambao walikuwaga pale, hakuna msanii mwenye halilipwa. Wale wote madensa wa Bunagana wote hawakulipwa. Na kama mimi ni mwongo, zungukia baadhi ya wasanii ambao walikuwepo Katare uulize kama walilipwa na Nyago.
Okay. Labda kauli ya Nyago kusema kwamba Folo kwa sasa sio msanii mkubwa ambaye anaweza akaiwakilisha kempo.
Talensani ni kweli, ni kweli. Mubasanii benye abako tena basanii hapa wa kwanza ni Folo.
Lakini si ulikuwa naye kule Qatar?
Nani?
Nani kule siku ya Valentine?
Akukuwepo, alivyosikia nitakuwepo akuja.
Unahisi aliogopa nani ili asifike pale?
Mimi.
Kwa hiyo ndio umemwogopesha Folo hadi akose kufika pale.
Kwani Folo ni nini baba mwewe?
Sawa.
Benu bange batangazaji ndi muko baba sutwa bibia.
Okay. Unajua vitu vinawezekana Mr. Gatuso, vitu vinawezekana. Afu Mr. Bobo GM anatangaza penzi jipya.
Na nani?
Hujui pisi yake.
Ile penzi yapo nachunga siku ya ndoa, mimi njo nitakuwa ngeni rasmi na nitavujisha. Mimi.
Unahisi amefelia wapi?
Yaani kwenye amefelia ni kwamba kutangaza ndoa na kopo. Lile ni kopo tumeshapita pita pale vo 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 vo. Anakuja kuna wasanii wenyewe sasa ndio hawaelewi wanachokifanya.
Kwa hiyo kwa sasa ni dumu ambayo iko yani imetoboka kabisa.
Kama pale uwazi upo. Ni mimi pale.
Kwa hiyo ukiamua hata leo kwenda kupita pale unapita.
Ama nimpigie simu musikie. Nipige simu. Sasa
Tuachane na mambo ya kupiga simu. Okay, lakini kuna skendo ambayo niliwahi kuipata ambayo ilisema ya kwamba Gatuso ni mtu ambaye anapenda kumwandama sana Dogo Zuu. Inawezekana Gatuso ni mtu ambaye anampenda Dogo Zuu sana na anakosa nafasi ya kutoa hisia zake ili kumwambia anampenda. Labda ungemjibu kitu gani hiyo?
Sikia nikwambie baba mtangazaji, sina muda wa kupoteza kwa huo mtoto wa 2006. Muda wangu unaweza ukapotea kwa mtoto wa 2003 mpaka wa 2002. Kushuka 2000.
mpaka
Sio o amelufu. Mpaka pale kwa 2000 pap. Watoto wa 2000 kupanda hadi kwa 2003 wananyashi. Watoto uchunguze tu.
Okay.
Hapana kama ubu bote bunchina nchina. Iyi.
Akina Teddy.
Wakina Madam Teddy mwachane ile mbao. Bai mwana bino bipopi bitelela mienda mateli. Nyashi. Kuna vipopi baba vina nyashi. Hapana wao wale hawana kitu wale.
Midoli na big nyashi.
Midoli na big nyashi kuwazidi wao.
Okay. Hivi Gatuso unapendaga mwanamke mwenye matiti makubwa au mwenye matiti madogo sana?
Madogo madogo.
Madogo madogo
kama wake zangu vile.
Au sio? Akiwa na kitu hapa unamchukuliaje?
Ndo wadogo zu, dogo zu huku nyuma hana lakini huku mbele. Lole loti. Ni kitunga kenye kinabebewa hemo tena mikeke.
Kweli.
Ana maziwa makubwa sana.
Ushawahi kuyaona?
Abwana bono bo mienda bwali mu watela batu mu nsenge yanu buto na mona adibino.
Tunaonaga kivaa suruali. Anajitahidi kutuonesha nanili nyashi zake.
Yeye ana nyashi. Au unancheka na wewe.
Kuna big nyashi na small nyashi.
Ule ni yani sio hata small nyashi.
Ni mbao nyashi.
Ni mbao nyashi. Yani yeye kisi unaona gisi mtu anakuwaka hapa. Ukigeuka na huku nyuma njoo gisi utakuta. Tale ni bumbukela hata hinga.
Okay.
Mwenye anashindwa nu dada wa mwenye anavumi masiku nani? Ibe ni ule mlomia nansi ansi.
Muna Queen.
Muna Queen aheme we nyashi hano na Kongo lwa makolo na ole bita.
Walai. Lakini yule ni mwanaume.
Nani Muna Queen?
Mimi ndo ninaye huyu.
Okay, basi sema kauli moja kwa mashabiki wa No Stress TV.
Ya, nitake kujuza mashabiki wa No Stress CV wasisahau kusakoflexkina channel ya channel nani Abwana shisho to ele bibi omu unda nyoto omu unda lunge nilobe.
TV kusubscribe.
Sema sasa. Kufanya nini?
Sema nao, sema nao.
Ya, nataka niwaambie kwamba matukio makubwa makubwa yatatipikana tu. Na msichoke kuifuatilia No Stress CV kwa kuwa sisi bila we, wao wa weo wa, Sisi bila wao wao bi umuchanganya ine wiki obonge mtangazaji.
Wao. Sisi bila wao.
Sisi bila we nani wao bila si sema sasa njoo nirudie.
Sisi bila wao.
Sisi bila weo wao hatuna kitu. Tunaweza tukakuta viewers tuko nazunguka na 19 tu. Ya yeye hapa yangu na ya ule mwenye wabunda olobe chini beni Mastoni na huyu mwenye begi huyu. Na ya wengine wengine tu wale washikaji washikaji.
Okay bana.
Na nitake kuwataarifu kuwa episodi ya pili sitisema jina.
Pasta wa Maswaga
inapanda.
Okay bana, inapanda lini?
Eh?
Inapanda lini?
Si siku ya sita.
Tarehe itakuwa tarehe ngapi?
Samedi.
Na saa ngapi?
Samedi usiku. Tumebadilisha masaa ya kuposti maana connection Kongo ndio inatokeaka ile vita. Tusuimo posti posti wetu usiku manga. Tutaposti na saa 5 usiku.
Okay bana, isichonge sana. Ulikuwa na mimi muda wote wanaitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbafu Moya kama ulivyonizoea. Siku ya leo kwa exclusive interview niko na Mr. Gatuso, Mr. Maswaga na nakwambia kwamba Pastor Maswaga itakuwa out. Tarehe ambazo amekwambia hapo. Alafu mida ya usiku na connection siku hizi ni mbaya sana, maana mtandao anakuambia eti unatokea Kongo. Tukutane siku nyingine.
No Stress TV.